Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, maana tayari changamoto imekuja kuanza upya tena, tayari mdoli kashadondoka chini hapo, manake hili linakuwa ni tatizo kubwa sana ambalo linakwenda kuwa kubwa zaidi. Kumbuka ni kwamba Kizibo ambaye kwa sasa ameshakwisha kuchukua nguvu zake mpya kabisa, anakuja kivingine tena kuweza kuleta balaa zito kinomanoma. Kumbuka aliweza kukutana na yule bibi ambaye aliweza kuhakikisha anampatia nguvu upya ili kusudi aweze kuja kulipiza kisasi, kwa sababu Kizibo aliweza kumwambia kwamba hatokuwa kama yule ambaye alivyokuwa na mapigano yake yapo hadi pale ambapo aidha wao watakapokufa au yeye atakapokufa, kwa sababu anaamini kwamba mapigano yake yeye ni ya damu, hivyo anaamini lazima aendelee kupambana. Kwa hivyo hii changamoto kubwa, chanzo kizima Kizibo ndio ambaye yupo bado anaendelea kusumbua kinoma noma. Kwa hivyo hapa mambo bado ni mazito kinoma noma. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa juu ya kile kitu kinachoendelea, hasa tukiendelea kuona namna gani mambo yanavyokwenda kwa sasa na jinsi harakati zinavyosonga na mambo yanavyokuwa, basi endelea kuwa na sisi, bonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tunaongelea mambo ya uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa leo hii tupo na tamthilia hii mpya kabisa ambayo ni Binti Yangu, tunaendelea kusonga nayo hasa tukiwa katika hatua ya mbali kabisa, ya mbali ya mbali kabisa 126, huko tunazidi kusonga mbele katika uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona katika lile balaa zito ambalo lililotokea hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yalivyokwenda, hasa kwa upande wa hali halisi ya huyu ambaye ni mdoli alivyopitia changamoto. Sasa kwa wale watazamaji wangu hapa ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, katika hatua iliyofuata, katika uchambuzi uliofuata, nilikwambia nikasema kwamba wala hamna mimba hapo wala mtoto hawezi kuzaliwa, kwa sababu katika upande wa jinsi ambavyo alivyokimbia kutoka kule, maana alikimbia mbio kweli kweli. Sasa kutokana na ile kukimbia mbio, basi hiyo imeweza kusababisha moja kwa moja kuweza kutokea na changamoto, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa kwa mtoto lazima aweze kucheza vibaya. Kwa hivyo hiyo imeweza kupelekea mshtuko mkubwa, hali halisi ambayo imeweza kupelekea moja kwa moja basi kuwepo na changamoto hasa kwa upande mzima. Kumbuka huu ni mjamzito, kwa hivyo kwa wale wajawazito basi wanaelewa kuna namna hali fulani ikitokea, basi hata mtoto kule anateteleka, na kumbuka mtoto akishateteleka kule ndani, basi lazima hali halisi inakuja kumueffect na mama. Kwa hivyo hiyo ndio iliyomfanya wampeleke hospitali, lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba tayari miezi mitatu bado, yani karibia miezi mitatu. Kwa hivyo tuvumilie kidogo, miezi mitatu ifike, alafu kisha mtoto aweze kutokea. Hilo ndilo jambo pekee ambalo tunalisubiria. Sasa japokuwa yote na hayo, wamejaribu kununua baadhi ya vitu pale ambavyo vitakwenda kuwasaidia katika harakati zote, hasa upande mzima wa mazoezi, lakini pia na namna ambavyo wanavyokwenda. Sasa tukiachana hao, pia tuliweza kuona hasa kwa upande mwingine sasa yule bibi ambaye nimekuwa nikimzungumzia. Kumbuka yule bibi ambaye alimpatia nguvu Kizibo aliweza kutokea na kuweza kumkuta Kizibo akiwa katika hali ambayo kiufupi amelala tu, na Kizibo hakuamini kabisa lile ambalo aliloliona. Sasa bibi mwenyewe kamuuliza kwamba hakutegemea kabisa kwamba kama angekuwa mzembe kiasi hicho, na Kizibo anasema kwamba hapana, yani ni kwa sababu tu ya namna ambavyo kiufupi aidha mambo hayakwenda vizuri, lakini akaahidi kwamba kama ikitokea vyovyote vile basi anaahidi hatalipiza kisasi, hatocheka na mtu tena kama jambo lililojitokeza hivi sasa. Kwa hivyo moja kwa moja ndio ile ikawa imetokea kwamba akaweza kupewa nguvu zingine ambazo kiufupi zimeweza kusababisha hali halisi iweze kujitokeza nyingine kabisa. Lakini kumbuka ni kwamba kwa sasa kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa kina Kisoda tayari wameshakwisha kujua mchawi wao ni nani. Yaani ukishajua mchawi ni nani kwenye issue inakuwa ni rahisi kudili nayo. Bali pale ambapo unakuwa hujui kwamba tatizo ni lipi. Ndio maana kama ikitokea kuna rafiki yako ambaye amekuwa akiongea maneno mabaya juu yako, anasambaza siri zako na nini, sasa ukamjua kwamba huyu ndio ambaye anayesambaza mambo yangu, hapo ndipo ambapo tunaita kwamba ameshamjua mchawi ni nani. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana hasa kuweza kuhakikisha unafanya mambo yako ili kusudi uweze kudili naye, ili kusudi uweze kuwa rahisi kufanikisha, hasa kutengeneza njia aidha za kuachana na mahusiano nayo ya ukaribu na nini. Kwa hivyo hizo ndio mbinu pia ambazo hapa namaanisha kwamba ukishamjua mchawi wako. Kwa hivyo moja kwa moja Kizibo bado ana changamoto kubwa sana ambayo atakutana nayo huko mbeleni, kutokana na kwamba hali halisi kiufupi ni ngumu kinoma noma. Sasa ishu nyingine ni kwamba tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sonia.
Sonia bwana alielekea kule, lakini kama unavyojua aliweza kufukuzwa vibaya sana. Kafukuzwa kinoma noma, ni kafukuzwa kama alivyokuwa anasema yeye, amefukuzwa yani vibaya. Sasa hali ile kiufupi imemfanya aweze kujisikia vibaya sana, na kutokana na ile basi ameweza kujikuta akipata hasira sana na akaamua kwenda moja kwa moja kuwaita rafiki zake kuweza kuwaeleza. Lakini rafiki zake na wao pia wanamjaza kichwa kwamba hutakiwa kufanya hivyo, angemzaba hata makofi au nini asingekubali. Sasa baba mdogo Mkumbi kwa sasa, Mkumbi haamini kabisa anachokiona kwa sababu anaona kama vile mke wake amebadilika kabisa. Sasa hatujui ni nini hasa ambayo imesababisha aweze kubadilika. Je, ni hali ya maisha au ni nini? Unajua sometimes wanawake kuna muda ambao kama wakikutana na hali ngumu ya maisha basi wanajikuta wanarudi kwenye mstari. Kwa hivyo huenda hiki ndicho kitu ambacho kiufupi kina mkuta Roy ambaye ni mke wa Mkumbi. Lakini kumbuka bado mambo ni mengi kwelikweli kwa sasa. Lakini tumeweza kuona Fasheni huyu rafiki yake na Lufa aliweza kumuita kumpatia mchongo Lufa. Kwa hivyo Lufa kwa sasa anaelekea kule kukutana naye na mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Lakini kumbuka mara ya mwisho wakati anakutana ilikuwa ni kwenda kuwasawazisha waweze kukutana na waweze kuwa sawa pamoja na nani na huyu ambaye ni Fasheni pamoja na huyu ambaye ni Lufa. Waliweza kuitwa na huyo huyo rafiki yao ambaye aweze kuwaita, aliweza kuwaita ili kusudi aweze kuwaweka sawa, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ugomvi ulitokea na mambo yalikuwa tofauti. Sasa katika sini ya mwisho ambayo imeweza kujili ni kwamba walikuwa wakijadili, wakifanya majadiliano ya hapa na pale, huyu ambaye ni Baba Karobo na nini. Sasa kibaya ni kwamba kwa bahati mbaya amejikuta akidondoka chini, yani kadondoka chini na hali yake kiufupi sio nzuri, yani sio nzuri kabisa. Na kujaribu kuangalia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba hapo inabidi aweze kukimbizwa hospitali ni mapema kabisa ili kusudi kuweza kuona namna gani ambavyo aidha wataweza kumsaidia ili kusudi kuepusha hili swala lake na ujauzito uweze kuwa salama. Japokuwa kwa sasa changamoto kubwa ni upande mzima wa Kiziwa ambaye sasa hivi ameweza kurejeshewa nguvu, yani kapewa nguvu mpya ambazo kwa sasa zinawezekana ni changamoto kubwa na wimbi ambalo litaweza kumsumbua kiukweli. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda saa mwingine. Asante. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are true hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, maana tayari changamoto imekuja kuanza upya tena. Tayari mdoli kashadondoka chini hapo, manake hili linakuwa ni tatizo kubwa sana ambalo linakwenda kuwa kubwa zaidi. Kumbuka ni kwamba Kizibo ambaye kwa sasa ameshakwisha kuchukua nguvu zake mpya kabisa, anakuja kivingine tena kuweza kuleta balaa zito kinomanoma. Kumbuka aliweza kukutana na yule bibi ambaye aliweza kuhakikisha anampatia nguvu mpya ili kusudi aweze kuja kulipiza kisasi, kwa sababu Kizibo aliweza kumwambia kwamba hatokuwa kama yule ambaye alivyokuwa na mapigano yake yapo hadi pale ambapo aidha wao watakapokufa au yeye atakapokufa, kwa sababu anaamini kwamba mapigano yake yeye ni ya damu, hivyo anaamini lazima aendelee kupambana. Kwa hivyo hii changamoto kubwa, chanzo kizima Kizibo ndio ambaye yupo bado anaendelea kusumbua kinoma noma. Kwa hivyo hapa mambo bado ni mazito kinoma noma. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili, hasa juu ya kile kitu kinachoendelea, hasa tukiendelea kuona namna gani mambo yanavyokwenda kwa sasa na jinsi harakati zinavyosonga na mambo yanavyokuwa, basi endelea kuwa na sisi, bonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tunaongelea mambo ya uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa leo hii tupo na tamthilia hii mpya kabisa ambayo ni Binti Yangu. Tunaendelea kusonga nayo hasa tukiwa katika hatua ya mbali kabisa, ya mbali ya mbali kabisa 126, huko tunazidi kusonga mbele katika uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona katika lile balaa zito ambalo lililotokea hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yalivyokwenda, hasa kwa upande wa hali halisi ya huyu ambaye ni mdoli alivyopitia changamoto. Sasa kwa wale watazamaji wangu hapa ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, katika hatua iliyofuata, katika uchambuzi uliofuata, nilikwambia nikasema kwamba wala hamna mimba hapo wala mtoto hawezi kuzaliwa, kwa sababu katika upande wa jinsi ambavyo alivyokimbia kutoka kule, maana alikimbia mbio kweli kweli. Sasa kutokana na ile kukimbia mbio, basi hiyo imeweza kusababisha moja kwa moja kuweza kutokea na changamoto, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa kwa mtoto lazima aweze kucheza vibaya. Kwa hivyo hiyo imeweza kupelekea mshtuko mkubwa, hali halisi ambayo imeweza kupelekea moja kwa moja basi kuwepo na changamoto hasa kwa upande mzima. Kumbuka huu ni mjamzito. Kwa hivyo kwa wale wajawazito basi wanaelewa kuna namna hali fulani ikitokea basi hata mtoto kule anateteleka. Na kumbuka mtoto akishateteleka kule ndani, basi lazima hali halisi inakuja kumueffect na mama. Kwa hivyo hiyo ndio iliyomfanya wampeleke hospitali, lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba tayari miezi mitatu bado, yani karibia miezi mitatu. Kwa hivyo tuvumilie kidogo, miezi mitatu ifike, alafu kisha mtoto aweze kutokea. Hilo ndilo jambo pekee ambalo tunalisubiria. Sasa japokuwa yote na hayo, wamejaribu kununua nunua baadhi ya vitu pale ambavyo vitakwenda kuwasaidia katika harakati zote, hasa upande mzima wa mazoezi, lakini pia na namna ambavyo wanavyokwenda. Sasa tukiachana hao, pia tuliweza kuona hasa kwa upande mwingine sasa yule bibi ambaye nimekuwa nikimzungumzia. Kumbuka yule bibi ambaye alimpatia nguvu Kizibo aliweza kutokea na kuweza kumkuta Kizibo akiwa katika hali ambayo kifupi amelala tu, na Kizibo hakuamini kabisa lile ambalo aliloliona. Sasa bibi mwenyewe kamuuliza kwamba hakutegemea kabisa kwamba kama angekuwa mzembe kiasi hicho, na Kizibo anasema kwamba hapana, yani ni kwa sababu tu ya namna ambavyo kiufupi aidha mambo hayakwenda vizuri, lakini akaahidi kwamba kama ikitokea vyovyote vile basi anaahidi hatalipiza kisasi, hatocheka na mtu tena kama jambo lililojitokeza hivi sasa. Kwa hivyo moja kwa moja ndio ile ikawa imetokea kwamba akaweza kupewa nguvu zingine ambazo kiufupi zimeweza kusababisha hali halisi iweze kujitokeza nyingine kabisa. Lakini kumbuka ni kwamba kwa sasa kwa asilimia kubwa kwa upande mzima wa kina Kisoda tayari wameshakwisha kujua mchawi wao ni nani. Yaani ukishajua mchawi ni nani kwenye issue inakuwa ni rahisi kudili nayo. Ubani pale ambapo unakuwa hujui kwamba tatizo ni lipi. Ndio maana kama ikitokea kuna rafiki yako ambaye amekuwa akiongea maneno mabaya juu yako, anasambaza siri zako na nini, sasa ukamjua kwamba huyu ndio ambaye anayesambaza mambo yangu, hapo ndipo ambapo tunaita kwamba ameshamjua mchawi ni nani. Kwa hivyo inakuwa ni rahisi sana hasa kukuweza kuhakikisha unafanya mambo yako ili kusudi uweze kudili naye, ili kusudi uweze kuwa rahisi kufanikisha, hasa kutengeneza njia aidha za kuachana na mahusiano nayo ya ukaribu na nini. Kwa hivyo hizo ndio mbinu pia ambazo hapa namaanisha kwamba ukishamjua mchawi wako. Kwa hivyo moja kwa moja Kizibo bado ana changamoto kubwa sana ambayo atakutana nayo huko mbeleni, kutokana na kwamba hali halisi kiufupi ni ngumu kinoma noma. Sasa ishu nyingine ni kwamba tuliweza kuona pia kwa upande mzima wa huyu ambaye ni Sonia. Sonia bwana alielekea kule, lakini kama unavyojua aliweza kufukuzwa vibaya sana. Kafukuzwa kinoma noma, ni kafukuzwa kama alivyokuwa anasema yeye, amefukuzwa yani vibaya. Sasa hali ile kiufupi imemfanya aweze kujisikia vibaya sana, na Kutokana na ile basi ameweza kujikuta akipata hasira sana na akaamua kwenda moja kwa moja kuwaita rafiki zake kuweza kuwaeleza, lakini rafiki zake na wao pia wanamjaza kichwa kwamba hukutakiwa kufanya hivyo, angemzaba hata makofi au nini asingekubali. Sasa baba mdogo Mkumbi kwa sasa, Mkumbi haamini kabisa anachokiona kwa sababu anaona kama vile mke wake amebadilika kabisa. Sasa hatujui ni nini hasa ambayo imesababisha aweze kubadilika. Je, ni hali ya maisha au ni nini? Unajua sometimes wanawake kuna muda ambao kama wakikutana na hali ngumu ya maisha basi wanajikuta wanarudi kwenye mstari. Kwa hivyo huenda hiki ndicho kitu ambacho kiufupi kina mkuta Roy ambaye ni mke wa Mkumbi. Lakini kumbuka bado mambo ni mengi kwelikweli kwa sasa. Lakini tumeweza kuona Fasheni huyu rafiki yake na Lufa aliweza kumuita kumpatia mchongo Lufa. Kwa hivyo Lufa kwa sasa anaelekea kule kukutana naye na mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli. Lakini kumbuka mara ya mwisho wakati anakutana ilikuwa ni kwenda kuwasawazisha waweze kukutana na waweze kuwa sawa pamoja na nani na huyu ambaye ni Fasheni pamoja na huyu ambaye ni Lufa. Waliweza kuitwa na huyo huyo rafiki yao ambaye aweze kuwaita, aliweza kuwaita ili kusudi aweze kuwaweka sawa, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, ugomvi ulitokea na mambo yalikuwa tofauti. Sasa katika sini ya mwisho ambayo imeweza kujili ni kwamba walikuwa wakijadili, wakifanya majadiliano ya hapa na pale, huyu ambaye ni Baba Karobo na nini. Sasa kibaya ni kwamba kwa bahati mbaya amejikuta akidondoka chini, yani kadondoka chini na hali yake kiufupi sio nzuri, yani sio nzuri kabisa. Na kujaribu kuangalia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba hapo inabidi aweze kukimbizwa hospitali mapema kabisa ili kusudi kuweza kuona namna gani ambavyo aidha wataweza kumsaidia ili kusudi kuepusha hili swala lake na ujauzito uweze kuwa salama. Japokuwa kwa sasa changamoto kubwa ni upande mzima wa Kizibo ambaye sasa hivi ameweza kurejeshewa nguvu, yani kapewa nguvu mpya ambazo kwa sasa zinawezekana ni changamoto kubwa na wimbi ambalo litaweza kumsumbua kiukweli. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network, tukutane muda saa mwingine. Asante. Sasa hili ni balaa zito kinomanoma, maana tayari changamoto imekuja kuanza upya tena. Tayari mdoli kashadondoka chini hapo, manake hili linakuwa ni tatizo kubwa sana ambalo linakwenda kuwa kubwa zaidi. Kumbuka ni kwamba Kizibo ambaye kwa sasa ameshakwisha kuchukua nguvu zake mpya kabisa, anakuja kivingine tena kuweza kuleta balaa zito kinomanoma. Kumbuka aliweza kukutana na yule bibi ambaye aliweza kuhakikisha anampatia nguvu upya ili kusudi aweze kuja kulipiza kisasi, kwa sababu Kizibo aliweza kumwambia kwamba hatokuwa kama yule ambaye alivyokuwa na mapigano yake yapo hadi pale ambapo aidha wao watakapokufa au yeye atakapokufa, kwa sababu anaamini kwamba mapigano yake ni ya damu, hivyo anaamini lazima aendelee kupambana. Kwa hivyo hii changamoto kubwa, chanzo kizima Kizibo ndio ambaye yupo bado anaendelea kusumbua kinoma noma. Kwa hivyo hapa mambo bado ni mazito kinoma noma. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikusihi hakikisha unakuwa wa kwanza kabisa kuweza kupata zile updates kamili hasa juu ya kile kitu kinachoendelea, hasa tukiendelea kuona namna gani mambo yanavyokwenda kwa sasa na jinsi harakati zinavyosonga na mambo yanavyokuwa. Basi endelea kuwa na sisi, bonyeza neno subscribe, kisha nikwambie tu kwamba hapa huwa tunazungumza uchambuzi, tunaongelea mambo ya uchambuzi kwa kina, tukiangazia vitu vingi kweli kweli. Sasa leo hii tupo na tamthilia hii mpya kabisa ambayo ni Binti Yangu, tunaendelea kusonga nayo hasa tukiwa katika hatua ya mbali kabisa, ya mbali ya mbali kabisa 126, huko tunazidi kusonga mbele katika uchambuzi. Sasa mwanzo kabisa tuliweza kuona katika lile balaa zito ambalo lililotokea hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yalivyokwenda, hasa kwa upande wa hali halisi ya huyu ambaye ni mdoli alivyopitia changamoto. Sasa kwa wale watazamaji wangu hapa ambao wamekuwa wakinifuatilia hapa, katika hatua iliyofuata, katika uchambuzi uliofuata, nilikwambia nikasema kwamba wala hamna mimba hapo wala mtoto hawezi kuzaliwa, kwa sababu katika upande wa jinsi ambavyo alivyokimbia kutoka kule, maana alikimbia mbio kweli kweli. Sasa kutokana na ile kukimbia mbio, basi hiyo imeweza kusababisha moja kwa moja kuweza kutokea na changamoto, hasa kwa upande mzima wa namna ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa kwa mtoto lazima aweze kucheza vibaya. Kwa hivyo hiyo imeweza kupelekea mshtuko mkubwa, hali halisi ambayo imeweza kupelekea moja kwa moja basi kuwepo na changamoto hasa kwa upande mzima. Kumbuka huu ni mjamzito. Kwa hivyo kwa wale wajawazito basi wanaelewa kuna namna hali fulani ikizitokea basi hata mtoto kule anateteleka, na kumbuka mtoto akishateteleka kule ndani basi lazima hali halisi inakuja kumueffect na mama. Kwa hivyo Hiyo ndio iliyomfanya wampeleke hospitali, lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba tayari miezi mitatu bado, yani karibia miezi mitatu. Kwa hivyo tuvumilie kidogo, miezi mitatu ifike, alafu kisha mtoto aweze kutokea. Hilo ndilo jambo pekee ambalo tunalolisubiria. Sasa japokuwa yote na hayo, wamejaribu kununua baadhi ya vitu pale ambavyo vitakwenda kuwasaidia katika harakati zote, hasa upande mzima wa mazoezi, lakini pia na namna ambavyo wanavyokwenda.